Nataka nimshukuru Mungu kwanza kwa nafasi hii aliyonipatia kwa niaba ya Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya FPCT kuweza kuzungumza maneno haya kwa chombo chetu cha Habari Maalum TV. Chombo chetu kitakuwa kimetimiza mwaka mmoja. Lakini ndugu FPCT na wewe ambaye si FPCT, nataka nikuambie ya kwamba chombo hiki cha TV ni baraka kubwa sana sana. Tumeona utendaji wake mzuri sana tangu tumeanza mwaka jana na mpaka sasa tunaposogea kufikia mwaka mzima. TV imefika maeneo mbalimbali. Nikiwa kule Morogoro, TV hii inafika. Nikiwa kule Shinyanga, tulikuwa Shinyanga na askofu wa jimbo la Shinyanga, tukaenda vijijini kabisa huko, tulikuwa tunatembelea makanisa, tukakuta watu wanaangalia Habari Maalum TV, walifurahia sana. Tulianza kupitia Star Times na tunaendelea pia pamoja na Star Times, alafu baadaye tumeenda mbele tukaingia katika kingamuzi cha Azam. Ukienda other channel namba 12 unaikuta Habari Maalum TV. Lakini ninakusii na ninakuomba mwana FPCT, ili chombo chetu kiendelee kwa nguvu, kiendelee na ushindi, wewe na kuhamasisha uwe mmojawapo wa kuangalia na kusikiliza. Lakini si tu kuangalia na kusikiliza, chombo hichi kinahitaji malipo, kinahitaji mchango. Kwa hiyo ninakuhimiza kwa neema ya Mungu uchangie kwenye tawi lako pale ulipo. Unaweza ukachangia, mtu binafsi unaweza ukachangia. Malengo makuu ya chombo chetu hiki au malengo makuu ya TV ni kumuhubiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ni kuleta mafundisho ya neno la Mungu yaliyo sahihi kwa kupitia watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini pia ni kuonyesha kile ambacho FPCT kinafanya. Matangazo mfano ya hospitali zetu, hospitali ya Mkinga imekuwa ikirusha matangazo na watu wengi wamekuwa wakiuliza, akumbe FPCT tuna hospitali kama hii. Si tu kuwa na hospitali, lakini huduma nzuri zinazofanyika pale. Hospitali ya Mchukwi, tuna chuo chetu cha Habari Maalum College kule Arusha kimekuwa kionyesha. Tuna vyuo vyetu vya Biblia hususan Tazengwa, kila mara wamekuwa wakirusha habari zao, watu wengi wamekuwa wakifahamu. Lakini si tu Tazengwa, tunawaomba Sayuni Andeni na nyinyi mjitokeze kukitumia chombo hiki. Tunawaomba Rukwa mjitokeze kutumia chombo hiki. Tunawaomba Sanjaranda mjitokeze pia kutumia chombo hiki. Tunawaomba Bigabiro, Jimbo, hebu usisheni muanze kutangaza matangazo hayo, kwa sababu matangazo ya kupitia kwenye televisheni yanawafikia watu wengi sana. Mwisho, kwa umuhimu, nataka niseme hivi, hiki chombo ni cha kwetu, tunahitaji kukiombea na tunahitaji pia kukijali. Si tu kukijali, tunahitaji kukipenda. Wanasema kipende kidumu. Tukipende chombo hiki, tuwatie moyo wanaosimamia, tuwahimize wafanye vizuri, lakini tusiache kukitumia. Sisi tulioko Dar es Salaam, jamani, chombo kiko karibu sana. Wachungaji wa Dar es Salaam, wainjilisti wa Dar es Salaam, kwaya za Dar es Salaam, ni nafasi yetu hii. Hatuna sababu tena ya kuanza kubabaika. Ni nafasi yetu hii, tukitumia chombo hiki na Mungu atatubarikia sana. Unaweza ukaona akaunti namba hizo zimekuwa zikipitishwa mara kwa mara, M-Pesa, Tigo Pesa, CRDB Bank zimekuwa zikipitishwa. Na kushangaa, na mimi najishangaa, na leo nakushangaa wewe FPCT, jaribu basi kuchangia kima chochote, kima cha chini sana, anzia shilingi 2,000, 10,000, 100,000, 200,000, kadiri vile ambavyo Mungu atakusaidia kuchangia. Kuna watu wamechangia, wengine sio wa madhehebu yetu kabisa, lakini wamechangia kwa kupenda chombo hiki kiwepo. Na kuna watu pia wengine wamechangia bila kutaka hata majina yao yatajwe. Na kuna wengine wamechangia hata nchi za nje waliposikia tumekuwa na TV. Mimi imani yangu, pamoja sisi wa FPCT tukisimama pamoja, chombo hiki kitazidi kuwa baraka sana. Na ni kuahidi ya kwamba kwa siku chache zijazo, kwa sababu tumetimiza mwaka mmoja, Mungu akitusaidia na tukichangia vizuri, tutatoka kutoka other channel. Channel yetu ya Habari Maalum TV itakuwa wazi tu. Unapofungua skrini yako utaona pale Habari Maalum TV. Nataka kusema hivi, Tunakutana na changamoto ndogo ndogo, hizo zisikuvunje moyo. Wakati mwingine kuna mawimbi mawimbi, wakati mwingine sauti haijakuwa nzuri. Hayo sio mambo ya kutufanya tukate tamaa na wewe ukaanza kusema TV hii haionyeshi. Hapana, hizo ni changamoto ndogo ndogo tu ambazo zitakwisha moja kwa moja. Basi linaweza likapinduka likiwa na abiria, lakini safari za Arusha, safari za Njombe, safari za Mwanza, safari za Mtwara hazitakoma na abiria watasafiri. Kwa hiyo hivi changamoto ndogo ndogo naomba zisituvunje moyo. Tuko makini, kwa neema ya Mungu tutalifikia lile kusudi la kuwa na TV yetu ya Habari Maalum TV. Bwana wa mbingu awabarikini.